Kichwa cha habari kinachosema ukombozi wa kinywa, lakini pia pamoja na nguvu iliyo nyuma ya maneno ya kinywa chetu. Tuko kwenye ukombozi wa kinywa. Amen. Ni kwa nini tunakomboa kinywa? Tunakomboa kinywa kwa sababu shetani anaelewa nguvu iliyo juu ya kinywa cha mtu, na kwa sababu shetani anaelewa nguvu iliyo juu ya kinywa cha mtu, basi amekamata vinywa vya watu, na baada ya kukamata vinywa vya watu amekuwa akivitumia vile vinywa kuua na kuharibu maisha ya watu, kuua na kuteketeza mafanikio ya watu. Kazi kuu mbili za kinywa ni kuongea na kula. Na kile ambacho adui amekifanya maishani mwetu ni pale ambapo ametupa akili na uwezo wa kuchagua ni nini chakula na ni nini tusile. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu yeyote ni hodari sana na ni mzuri sana kuchagua ni nini ale na ni nini asile. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kila mtu anachagua kitu anachokipenda kulingana na namna ambavyo anakisikia kwenye kinywa chake. Lakini kile ambacho shetani amekifanya kwenye maisha ya mtu, kwa sababu anajua kazi kuu mbili za kinywa ni kula na kuongea. Kazi ya kwanza anamfanya mtu aifanye kwa uaminifu, yaani kazi ya kula, utakula kwa uaminifu. Maanake ukiangalia tu chakula hiki ukihisi kina pilipili hauli, ama utakula na una maji pembeni kwa ajili ya kupunguza spidi ya ile pilipili. Amen. Lakini kazi ya pili ambayo ni kutamka, hiyo shetani amekamata kinywa cha mtu, na kwa sababu kinywa kimekamatwa, mtu anakuwa hana uchaguzi wa nini aongee na ni nini asiongee, aongee wakati gani na ni nini asiongee kwa wakati gani. Hiyo kitu shetani ameiondoa, na kwa sababu hiyo ameharibu nguvu kubwa ama mafanikio makubwa ya mtu kwa sababu amekamata kinywa. Unaweza kuona mtu ana afya nzuri kwa sababu anajua nitakula asubuhi, nitakula mchana, nitakula jioni na nitakula tena saa 8 za usiku, maana ana uwezo wa kuamka. Lakini mtu huyo huyo mwenye afya nzuri hana kazi. Mtu huyo huyo mwenye afya nzuri kila anachokigusa kwa mikono yake kinakufa. Mtu huyo huyo mwenye afya nzuri hana ndoa. Mtu huyo huyo mwenye afya nzuri ana watoto, lakini watoto wamegeuka wavuta bangi, wengine ni makahaba, wengine hawana mwelekeo wa maisha. Lakini shida ni kwa sababu hajajua matumizi mazuri ya kinywa chake kwenye kazi zake zote mbili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo kuanzia mstari wake wa 3 na wa 4, Biblia inasema wakati Yesu amefunga siku 40, baada ya kumaliza maombi ya kufunga ama akiwa ile siku ya mwisho, mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu kweli, amuru haya mawe yawe mkate. Amen. Lakini kile Yesu alijibu, alimwambia ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mimi na wewe tulivyo, hatutaishi kwa sababu tunajua kunywa uji wa lishe. Hatutaishi kwa sababu tu tunajua kula mkate wa Blue Band. Hatutaishi kwa sababu tu tunajua kula kande, bali tutaishi maana tuna uwezo wa kula, lakini pia kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kuna mtu anajiuliza, je, nitakaa nisikie neno la Mungu ndo niishi? Nitakaa nisikie neno la Mungu ndo nikae vizuri? Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo mstari wake wa 25, 26 na kuendelea, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa mfano wa Mungu, Mungu akamuumba mtu mke na mtu mume. Maana yake pale ulipo umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ikiwa umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kwa maana nyingine mimi na wewe tunafanana na Mungu. Maana yake kwa sehemu kubwa kazi zote ambazo Mungu anaweza kuzifanya, ikiwa sisi ni wana wa Mungu, tuna uwezo wa kuzifanya pia. Kazi mojawapo ya Mimi na wewe tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maana yake nguvu ya uumbaji iko ndani yetu. Tunaweza tamka hiki na hiki kikawa. Tunaweza sema hatutaki magonjwa, na kwa sababu sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na magonjwa akaondoka ndani yetu. Tunaweza sema sisi sio masikini, na kwa sababu tumeumbwa na sura ya mfano wa Mungu, magonjwa yakaondoka ndani yetu, umasikini ukaondoka ndani yetu, kukataliwa kukaondoka ndani yetu, na kuinuliwa kukawa maishani mwetu. Haleluya. Na ndio maana Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kama kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, maana yake pale ulipo kuishi kwako kunategemea ni nini ambacho unakula, lakini pia inategemea ni nini ambacho unakitamka kwa kinywa chako. Maana pale ulipo umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake hutakiwi kujidharau na hutakiwi kujichukulia kawaida, kwa sababu ndani yako ama kupitia kinywa chako Mungu ameweka nguvu ya uumbaji ndani yako, na shetani anaelewa hilo, na kwa sababu analielewa hilo, ndio maana amekamata vinywa vya watu, ndio maana amekamata ulimi za watu, na kwa sababu amekamata ulimi za watu, na kwa sababu amekamata vinywa vyetu, ndipo pale badala ya kutumia vinywa vyetu kutamka uzima, tunatumia vinywa vyetu kutamka mauti. Badala ya kutumia vinywa vyetu kutangaza mafanikio, tunatumia vinywa vyetu kutangaza kushindwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Bwana akasema hii wiki lazima kila mmoja akomboe kinywa chake. Amen. Wengi tunaongea maneno yanayotokana na hisia za maumivu ambazo ziko ndani yetu. Hauongei kitu ama hauongei kwa sababu ya msukumo wa kimungu. Unaongea kulingana na hisia zilizo ndani yako. Ikiwa ndani yako una uchungu, maneno unayoyaongea sio maneno yanayofanya ufanikiwe, sio maneno yanayofanya upige hatua, sio maneno yanayofanya utoke kwenye kile kinachokuumiza, kwa sababu shetani amekamata kinywa chako, anatumia hisia zako kuhakikisha kile unachokitamka kinakamilisha maumivu ulionayo. Mfano, wewe ni mgonjwa, ndani yako maumivu yamekutesa muda mrefu. Shetani kwa sababu amekamata kinywa chako, hata kuhubiria uzima, hata kuhubiria wewe kutoka kwenye hayo maumivu, hata kuhubiria kukuonyesha tumaini lililo mbele yako, kutumia maumivu hayo hayo anatangaza mauti ndani yako. Na ndio maana mara nyingi mtu akiwa mgonjwa, yule ambaye amefika mwisho, inawezekana ameugua muda mrefu, inawezekana amekaa kitandani muda mrefu, inawezekana ametafuta suluhisho ABC na yote ameshindikana. Mara nyingi maneno yake huwa ni maneno ya kukata tamaa. Ni kwa nini anakata tamaa? Shetani amekamata kinywa chake, na kwa sababu amekamata kinywa chake, anatumia hisia, anatumia hali ambayo mtu anaipitia kutengeneza mauti, kutengeneza mateso, kutengeneza kutokufanikiwa juu ya yule mtu. Haleluya. Namna ulivyo leo ni matokeo ya maneno yako ya jana, na namna utakavyokuwa kesho ni matokeo ya maneno yako ya leo. Kwa maana nyingine, ikiwa unataka kutengeneza kesho nzuri, ikiwa unataka kutengeneza kesho ya mafanikio, ikiwa unataka kutengeneza kesho nzuri ya familia yako, lazima uangalie ni maneno gani ya kuongea. Lazima vile unaweza kuchagua chakula, lazima pia uchague maneno ya kuongea. Sio kila kitu unafaa kuongea kila wakati. Sio kila kitu unafaa kuongea na kila mtu. Sio kila kitu unafaa kuongea majira yoyote. Kila kitu unachoongea lazima kwanza uangalie majira, uangalie unayeongea naye, na baada ya hapo utafakari kile unachokiongea kina faida gani ama kina hasara gani. Ukishagundua hasara ni nyingi kuliko faida, zuia ulimi wako usiseme. Na ndio maana Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini hataogopa mabaya?
Haijalishi kinavunja moyo namna gani, tumaini lipo, maana Mungu anasema kila jambo na wakati wake. Neno la Mungu linasema kila jambo na wakati wake, na kwenye kila majira liko kusudi la Mungu juu ya yale majira unayoyapitia. Kwa hiyo inawezekana unapitia mateso leo, lakini yale mateso hayajaja kukuua. Inawezekana unapitia kwenye magonjwa leo, yale magonjwa hayajaja kukuua, yale magonjwa yamekuja kukuimarisha, yale magonjwa yamekuja kukuinua kwenye hatua nyingine, yale magonjwa yamekuja kulifanya jina la Mungu litukuzwe juu yako, jina la Mungu liinuliwe juu yako. Kwa hivyo usitumie kinywa chako vibaya. Tabia za neno au maneno. Kwa nini tunajifunza juu ya kinywa na nguvu iliyo nyuma ya maneno? Tabia ya kwanza ya neno ni kwamba maneno huwa hayafi. Mwambie jirani yako, maneno huwa hayafi. Maneno huwa hayafi. Hiyo ndo tabia ya kwanza ya neno. Yaani mtu anaweza kufa lakini maneno yake yanaishi. Na ndio maana unatakiwa uwe makini sana na maneno ambayo unaongea. Uwe makini sana na maneno unayoyatamka, ni kwa sababu sifa mojawapo ya neno au maneno, neno huwa halifi. Haijalishi itapita miaka mingapi, haijalishi zitapita siku ngapi, yale maneno yanakuwa yanaishi. Na ndio maana unatakiwa ujitahidi uangalie sana na uwe mchaguzi, yaani bora ule chakula chenye pilipili, lakini uchunguze maneno unayoyaongea, ufikirie maneno unayoyaongea, maana unaweza tamka neno leo, lakini lile neno likatembea mpaka kwa mjukuu wako. Na ndio maana unaweza enda sehemu ukanunua eneo, lakini kwenye lile eneo walitamka na wakasema, mtu yeyote atakayeishi hapa haruhusiwi kuwa kwenye ndoa. Na wewe umetoka huko, yamkini hata ni kizazi cha saba, umefika pale umenunua eneo, ikiwa haujavunja nguvu ya maneno yaliyotamkwa kwenye lile eneo, ujue hiyo roho lazima itakaa ndani yako. Na ndio maana hata kama umeoa, hata kama umeolewa, hata kama mlikotoka huko mlikuwa mna ndoa ya amani, mkifika pale, kwa sababu ya nguvu inayooperate pale, lazima mnajikuta mnaingia kwenye migogoro, mnaingia kwenye mafarakano, mnaingia kwenye vita isiyokuwa ya sababu. Shida ni nini? Ni maneno yaliyotamkwa kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno yana nguvu, na ndio maana hata wakati mwingine umeenda kupanga nyumba, wapangaji mpo, umeenda kupanga nyumba, yaani kabla ya kuanza kuishi pale, kabla ya kuanza kuweka godoro lako pale, kabla ya kuweka chochote pale, hakikisha unaita kuhani, hakikisha unaandaa na sadaka ili kuhani aweke wakfu lile eneo, ili ya kwamba kila maneno, kila nguvu, kila roho iliyotamkwa juu ya ile nyumba, kila maneno yaliyotamkwa juu ya lile eneo, yale maneno yasiwe na nguvu maishani mwako. Lakini watu wa leo tunapanga nyumba na tutatoa tu taarifa kama tumeshahama na tumehamia sehemu fulani. Nani aliweka wakfu hilo eneo? Hakuna. Ulitoa sadaka gani kuweka wakfu hilo eneo? Nikisema kuweka wakfu, maana yake ni kutengua matumizi ya awali na kufanya kuwa matumizi yako halali, na eneo linawekwa wakfu kwa kutumia sadaka. Amen. Sasa wewe, kuna mwingine anasema anachukua chumvi ya upako, anaenda pale, ananyunyizia, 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 anasema nimeshaweka wakfu. Ulitoa sadaka wapi? Na ndio maana tangu ulianza kukaa kwenye hiyo nyumba, magonjwa yakauki ndani yako. Tangu ulianza kukaa kwenye hiyo nyumba, ndoto mbaya hazikauki kwako. Tangu ulianza kukaa kwenye hiyo nyumba, vita na mafarakano kila siku. Tangu ulianza kukaa pale, milango yako ya pesa yote imefungwa. Ni kwa sababu gani? Ni maneno yaliyotamkwa kwenye lile eneo, kwa sababu neno halifi.